Ndio hiyo walfajr wa layalin ashri, sawa. Layalin ashri, layalin itakiwa hiyo haiswarifiki. Kwa hiyo hii maelezo yake hapa chini hapo kidogo. Wa aslu jawari wa ghawashi, asli ya jawari na ghawashi, ile ismu almanqus ndio naijua, kama vile qadhi, qadhi.
Ipo huko, maanake hizo nuskha ziko vingine vingine vingine.
Tofauti tofauti.
Hamna eh?
Haihali hebu niweke ile ile karatasi mara moja.
Hebu ngoja, hebu lete.
Naona Shekhe Bishei wa aslu jawari wa ghawashi, ndio hapo ingekuwa ile walayali na kuendelea, walayali na kuendelea. Ilikuwa asli ya jawari jawariyun, jawariyun, kama vile qadhi qadiyun, ndio hivyo,
Naona kama
na ghawashiyun, ndio hivyo. Sasa mimi nasoma maelezo, sisi tufuatilie karatasi. Kaida istashkalat alkasratu wadhammatu ala alyai fahudhifat. Kwa hiyo namba moja ilikuwa ndo asli jawariyun ghawashiyun. Siku zote twajua dhamma nyuma yake kuna kasra ni nzito juu ya ye, zama za rafu na jarri, tukaondoa dhamma juu ya ye. Tukiondoa haraka inabakia sekna, kwa hiyo itakuwa ni jawari ghawashin. Faltaka, ndio ikakutana sakina liyai watanwin, zikakutana sekna mbili, sekna ya ye na sekna ya tanwini, kwa sababu jawariyun mwisho kuna sekna kule ya tanwini. Hiyo hapo hatua ile namba mbili. Namba tatu asema baada ya kukutana sekna ya ye na tanwini, fahudhifatil yau, ye ikaondolewa kama kaida ilivyo. Kwa hiyo ikawa ni jawari na nuni ile ya tanwin ipo vile vile, jawari ghawashin. Hiyo hatua ya ngapi? Ya tatu. Hatua ya nne, thumma hudhifa tanwinu, kisha ile tanwini nayo ikaondolewa.